Bora ungesema hunipendi, nijue, nijue, nisiudanganye moyo wangu. Kibenteni, kibenteni. Bora ungesema hunipendi, nijue, nijue, nisiudanganye moyo wangu. Nishachoshwa na wako shenzi, si bure, si bure, kama ushanifutaga niondo.
By the way, nguo zangu zote chafu na kesho nina shughuli, nahitaji uzifue sasa hivi.
Oh, kapola mapenzi lishageuka kibudu, embe kashatua nzi, nishachoka kukwabudu.
Yaani leo utaondoka.
Poa tu, nitaondoka.
Bora ungesema hunipendi, nijue, nijue, nisiudanganye moyo wangu. Nishachoshwa na wako shenzi, si bure, si bure, kama ushanifutaga niondoke zangu. Oh, kapola mapenzi lishageuka kibudu, embe kashatua nzi, nishachoka kukwabudu. Kapola mapenzi limegeuka kibudu, embe kashatua nzi, nishachoka kukwabudu. Nikae kimya nikikona na madanga, sio kweli. Oh, kapola mapenzi lishageuka kibudu, embe kashatua nzi, nishachoka kukwabudu. Kapola.
Oya Twizy mwanangu.
Ndugu yangu. Mambo vipi?
Poa, niambie. Ah, yani mwanangu umepotea kitambo, sijakuona.
Nipo ndugu yangu, na huu mguu nauona hapa nilikuwa nakuja kwako.
Kwangu? Vipi tena, mbona una mabegi? Unaenda msibani au?
Ndugu yangu, yani bora hata ingekuwa msiba kwa sababu tungejua tunazika tu. Ila nimepatwa na maswaibu mpaka najiona kama napoteza mwelekeo.
Du. Pole sana kaka. Ila ungeniambia nini kimekukuta? Kama naweza kutoa msaada mimi ningekusaidia tu. Tunasapotiana, mimi na familia.
Ndugu yangu Geoffrey, ni kweli nahitaji msaada. Nakuomba sana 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 nihifadhi nyumbani kwako ndani ya wiki hii. Wiki moja nitakuwa nishapata sehemu ya kuelekea. Yaani hapa huu mguu nauona, sina pa kulala, sina pa kuelekea.
Da! Pole sana mwanangu. Ila sijui hata nakusaidiaje. Maana mke wangu alijifungua na bado mtoto wetu ni mdogo. Isitoshe chumba chenyewe ni kimoja. Nashindwa hata nikufanyaje ndugu yangu. Ningekusaidia ndugu yangu. Ila kwa nini usiende kwa Beni? Kwa sababu mara nyingi Beni huwa anakaa mwenyewe. Mimi nahisi anaweza kukusaidia. Si unajua ile familia yetu pia.
Sawa ndugu yangu. Ngoja basi nikajaribu.
Kila la heri kaka. Mungu atakutangulia, usiwaze.
Oh, kapola mapenzi.
Poa ndugu yangu.
Poa ndugu yangu, tutaonana bwana.
Bora ungesema hunipendi, nijue, nijue, nisiudanganye moyo wangu. Nishachoshwa na wako shenzi, si bure, si bure, kama ushanifutaga niondoke zangu. Oh. Siwezi, siwezi,
Naweza kuotea kama ulikuwa wapi?
Wala huwezi kujua nilipotoka.
Ulikuwa kwa Twizy. Maana baada ya simu yako kuita, ulitoka kwa haraka na ukasahau kwamba nguo zako uliacha nje.
Haya mama, umepatia. Unajua nini Teddy? Matatizo ninayopitia mimi siko peke yangu. Hata Twizy naye anapitia situation hiyo hiyo. Kwa hiyo ni vizuri kuwa karibu naye. Yaani hata kama akinipigia simu nafanya kitu chochote au nimelala, nitaamka ili niweze tu kuwa karibu naye. Anahitaji mtu wa karibu kumpa faraja, maana amepitia mambo mengi katika kipindi kichache. Kwa hiyo akikaa peke yake inaweza ikamuathiri, ndio maana namkea sana.
KIBENTENI, KIBENTENI, siwezi.
Ukitafsiri maana kukea, hayo ni mapenzi. Wewe unampenda Twizy.
Basi ngoja mimi niende nikamalizie nguo, maana ushanichamba.
Amna, imebaki tu moja. Ngoja nikamalizie kuifua.
Leo hiyo umenifulia bila kukuomba.
Eh.
Haya, poa.
Haya basi sawa.
Mume wangu, pole sana. Najua unapitia mawazo mengi sana, hata kujilaumu utakuwa unajilaumu, ila ngoja nikutoe hofu. Wala hujakosea kumfukuza kaka yako. Alitakiwa kujua kwamba mimi ni mke wako halali, alipaswa kuniheshimu.
KIBENTENI, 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 siwezi. KIBENTENI, KIBENTENI.
Ni kaka yangu, tena kaka yangu wa tumbo moja, na amenikosea sana. Au kafanya hivi kulipiza kisasi?
Kisasi? Kwani wewe na yeye mna kisasi?
Oh. Kapola mapenzi lishageuka kibudu, embe kashatua nzi, nishachoka kukwabudu.
Kisasi. Si unajua unaweza ukawa unaishi na ndugu alafu akawa anaishi na kisasi moyoni mwake.
Inachoma kwa mtu unayempenda, inauma, oh, inachoma.
Basi sawa, kunywa basi juisi mume wangu. Pole.
Usiwaze mume wangu, utakuwa sawa eh? Hukukosea kumfukuza kakaako.
Siwezi, siwezi. Kibenteni, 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 siwezi. Kibenteni, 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 siwezi.
Huyu mshikaji amechelewa sana.
Yaani kama ikazi madamu angetukabidhi si wenyewe, mimi nadhani tungeifanya chapu kwa haraka. Wewe inakuwaje mzee?
Fresh ni aje wazee?
Ududu mwanangu, mali yenyewe au sije kama umechakachua.
Ah, kitu yoji mwanangu.
Oh, vipi lakini madam sikamaliza kila kitu? Namaanisha masuala ya ankara, pesa, mane.
Mimi na bosi wenu tushamalizana. Ila akasema hiyo kazi muimalize haraka sana. Na kama ikiwezekana mumpigie simu mwelekeze kwa mzigo wenu nishaufikisha.
Haina noma mwanangu, namba zitasoma.
Baridi mwanangu, wacha mimi nijichenge. Si unajua mishe nyingi mtaani.
Kibenteni, kibenteni, siwezi.
Siwezi kuvumilia. Wewe unaniachaje mimi hapa nyumbani hata hela matumizi niache. Nataka mimi niende wapi? Hizo huduma naenda kukupatia wapi? Sawa. Sawa, sawa, nitavumilia lakini siwezi kuvumilia.
Ah, Twizy, vipi mwanangu? Karibu bwana.
Yaani wewe. Karibu Shem.
Asanteni jamani. Vipi? Mbona mnagombana?
Ah, sio shemeji yako ana mambo ya ovyo kweli yani. Yaani kila siku anataka uwe na hela. Ah.
Da. Pole mwanangu. Ila mimi nilikuwa napita tu kwa hapa hai. Kuna sehemu naelekea.
Ah, ndo na begi mzee. Wapi tena unasafiri au?
Ah, amna bwana. Kuna mtu anaenda kumuona hapo mbele. Wewe hata usijali. Shemeji? Ah bwana, mimi naondoka.
Sasa wewe leo utanikoma.
Kibenteni, siwezi.
Haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not answered. Please try again later.
Kama kurasa naandika nafuta, nizani shupaza, kumbe nimeramba garasa, jalala nyingi taka.
Halo? Mmefikia wapi lile jambo langu? Sasa nisikilize. Ili jambo mbona linachukua muda mrefu? Mimi nahitaji Mai afe. Kwa nini mnamchelewesha? Nasema hivi, naomba mnisikilize kwa makini. Hiyo tindikali ambayo nimewapatia, nahitaji mmuogeshe mwili mzima bila kupoteza muda. Yaani naomba msimcheleweshe. Nahitaji Mai afe. Sitaki kumuona kwenye hii dunia.
Zai, hivi hiki nilichokisikia ni masikio yangu au masikio yangu yananidanganya? Yaani unataka kumuua mwanadamu mwenzako kwa sababu ya mapenzi?
Lecho, wewe ni shahidi jinsi nilivyoteseka. Nilitaka kufa, chanzo ni Mai. Chanzo ni Mai. Sasa nawezaje kumwacha aendelee kuishi? Namtanguliza yeye ili niishi kwa amani.
Kapola mapenzi lishageuka kibudu, embe kashatua nzi, nishachoka kukuabudu.
Zai, umeenda mbali sana rafiki yangu. Mimi nakwambia.
Sijali. Sijali. Mai lazima afe. Kifo kinamstahili. Na labda tu nikukumbushe, Mai akifa lazima Twizy arudi nyumbani kwangu, arudi kwenye himaya yangu. Na ninafanya hivi kwa sababu ya mapenzi, ni moyo.
Oh, kapola mapenzi lishageuka kibudu, embe kashatua nzi.
Mapenzi ya wawili watatu ni shubiri, hata mkitujadili tungikata mtunza siri, na ndo maana silali kutwa na mwaza yeye, akiwa mbali moyo wangu mpweke, anavyonipatia ndani ndo hatari, akinikumbatia mimi sina